Wasee, vijana, farming si ya wazee peke yake. Hata sisi vijana tunaweza onyesha kwamba tunaweza ingia katika hii kategoria ya agriculture na tuperform vizuri sana. Leo hii tuko mahali hapa in Kiambu County na tunataka kuona jinsi ambavyo vijana wanajiendeleza katika mambo ya ukulima, na tutazingatia mambo mengi yanayohusu pia climate aspects. Kwa hivyo mkiangalia kama hapa, did you ever know that you can grow vegetables in a pipe? Ndizo hizi mnaziona hapa. So welcome, be with us. Let's focus and see what young people are doing in agriculture and how they are incorporating climate aspects as part of the sustainability models. So this show today is powered by Shoshin Innovation Hub, because as Shoshin, we do support young people, youth, in terms of innovation and overall sustainability aspects. Welcome. Bwana Daniel, naona umevaa sare mzuri hapa, imeandikwa Eco Hydroponic Gardens.
Yes. Mm-hmm. Absolutely.
Sasa hebu tueleze Eco Hydroponic Gardens ni nini ama inahusu nini?
Yes. We are basically about, is a company focused on creating innovation za what is called climate smart agriculture.
Okay. Okay.
You see there's a challenge called climate change. Ndio tunajaribu come up na solutions za mitigation, the effects za climate change, na pia ku strengthen the food systems za a nation, a community, to ensure hata wenye wako towns and cities pia wanaweza fanya food production.
Okay. Oh, nice.
Yes, yes.
Aya, sasa leo tumekutembelea kwa hii farm yako, najua uko na wenzako.
Mm-hmm. Yes. Yes.
Sasa sisi kama Shoshin Innovation Hub, hii ndio label yetu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Umewahi sikia jina kama hilo?
Wacha, nilisikia, nimesikia once, eh?
Ulisikia?
Yes. When I first got a call from you guys.
Ukasikia iko namna gani? Okay.
Yes. Yes.
Sasa leo tumekuja hapa.
Mm-hmm.
Shoshin Innovation Hub huwa tunazingatia mambo kadhaa.
Yes.
Kuna mambo ya agricultural technology ama agritech.
Mm-hmm. Yes.
Kuna mambo ya climate technology ama climate tech.
Mm-hmm. Yes.
Nimesikia ukitaja mambo ya climate tech.
Mm-hmm.
Alafu kuna mambo ya blue technology.
Yes.
Sasa nikiangalia hapa leo kwa hii farm yako, naona kuna mboga hapa, kuna sana sana ni mboga naona kama hii ni managu, hii ni
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Yes. Hii ni terere, amaranth, mchicha.
terere. Aya, ehe.
Mm.
Aya, so kidogo ni kama mambo ya agritech yatakuwa yameguziwa hapo na pia mambo ya climate tech.
Yes. Yes.
Sasa kwa climate tech tunasaidia mayouth ama vijana kwa innovations na pia mentorship na hata trainings.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa labda uweze kutueleza hii farm yako ina ukiwa naona yes kuna hizi ni mimea but sijui kama pia kuna seedlings, sijui unapataje seedlings, labda utaweza kutueleza kisha tuone jinsi ambavyo kama Shoshin tunaweza kuelezana na kuelewana jinsi ambavyo tunaweza kusaidiana ili ukulima wako uwe imara.
Yes. Yes. Mm-hmm. Yes. Pleasure.
Yes.
I think it's a pleasure kupatana na Shoshin Innovation Hub kwa sababu just to introduce myself, personally jina ni Daniel Wanderi na I'm a UN recognized innovator in climate smart agriculture because my work is very simple.
Yes. Yes. Unaweza. Okay. Ehe. Okay.
My work is just think and create solutions. One, to do mitigation in climate, the effects of climate smart agriculture.
Okay.
However, in a focus on agriculture. Say, a community yenye ina affectiwa na drought, what solution can we create tutumie local resources na wakuwe na opportunity ya kulima such that hata the next time drought ikikuja, they still have food.
Yes. Yes.
You see that simple solution.
Yes.
So we have come up with solutions kama Tower Gardens that gives especially urban communities. Look at a scenario kama the most vulnerable communities ni those lower urban communities in the slums kama Kenya, Kibra. Do you know through our system, this tower garden, unaweza weka tower hapo nje yako in your shanty na ulime.
Tawa sasa ni hii vile imesimama.
Tower ni yes, exactly.
Ehe.
Ndio imesimama yenye iko perforated along the circumference na haitumii maji in a technique called Hydroponics.
Okay.
Na pia tumeenda the next level ya kuintegrate na samaki because in a process called aquaponics.
Aquaponics.
Yes. To ensure that hizi samaki zinatusaidia kufeed the plants, nayo mimea inatusaidia kupurify the water.
Hey, okay. Yes. Okay.
It's a symbiotic relationship.
Yes, true.
So basically, just to, nimesikia ni kama tunashikana kwa sababu it's all about innovation plus the climate tech na agritech.
Ehe. Yes. Yes.
As you can see, si tuko tunatafuta solutions za agritechnology na pia tunaenda way ahead kuintegrate like this one, huwa tuna pump maji na solar.
Yes. Yes.
I'll show you the pump yenye tuna pump na solar na battery na pump such that hata ule mtu ako huko northeastern Kenya, wherever hauna, you're not connected to the grid, you could still do fish production na bado ukuwe na ufanye agriculture whether kunanyesha ama hakunyeshi, bora you have some access to water.
Okay. Okay. Sasa Bwana Daniel, hata kabla tuelekee kwa mambo ya agritech na climate tech, wewe naona uko umecombine mpaka mambo ya blue tech, sababu aquaculture iko under solution yetu ya aquaculture ama blue tech.
Yes. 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 Yes.
Sasa aquaponics si basically ni unafanya hydroponics na ukifanya fish farming.
Yes. Absolutely.
We have a very interesting solution na as we speak sahi, program yetu ya piloting inaendelea pale Kisii County.
Yes.
Tuko na wakulima wa samaki wanatumia products zetu.
Yes.
Tuko na application na tuko na water sensors.
Yes. Yes.
Sijui maji yako huwa unapima aje ya samaki?
We have gadgets, tuko na EC testers, tuko na pH testers zenye zinatusaidia to ensure our system ina run na isaidie, I mean, tusikuwe na too much accumulated ammonia, all those, the nitrates, the nitrates, you understand system ya aquaculture.
Ehe. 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 Ehe.
So we at least most of the kits we use, we have mainly two of them, ya EC na pH tester.
Okay. Okay. EC, electrical conductivity na pH.
Conduct, exactly. Yes.
Sasa Shoshin, tuko na tester ambayo inaangalia vitu mingi, iko na pH, ina test temperature, electrical conductivity, salinity, total dissolved solids.
Yes. Yes. Yes.
Nimekuja nayo.
Interesting. You see, unafanya nikuwe excited kwa sababu that is the solution tumekuwa tunatafuta, kwa sababu the intention ni kuintegrate it with an app.
Okay. Okay. Okay, yes.
Unaona, such that wale watu wako towns, hii umeweka kwa rooftop, you have to ensure that ammonium level hapa it should be below 40 ppm.
Yes. Yes.
So with those sensors tutaweza kupima, tutaweza kuautomate our system pia, tutaweza hata kui control remotely.
Ehe. Okay.
So I think it's a perfect combination.
Yes. It's a coincidence, but at the same time tuna handle three issues at a go.
Yes. Convergence of vision and probably interest.
Yes. Hiyo sensor yenu labda naweza kuona, sababu mimi nimekuja na yangu.
Yes.
Labda nilete tu tuone kama hata maji ya samaki yako wapi. Samaki wako wapi sahi?
Samaki wako hapa kwa hii container.
Oh, kuna samaki hapa ndani?
Yes, we have 41 tilapia juveniles zenye tuliweka hapa on 24th of December, zenye zime sustain hii system in terms of mimea.
Oh. Species. Ehe. Ehe. Okay.
And then you see these things, these are mechanical filters.
Yes. Okay.
Kuna filtration ina happen hapa ya kuseparate the solid waste from the fish, and then ikifika kwa hii the last container here, hapo ndio nitakuonesha pump ina pump maji pale, inakuja hapa, and then there is biological filtration yenye ina happen hapa ndio irudi ikiwa pale fresh.
Okay. Yes. Ehe. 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 Ehe.
So yes.
Aya, sasa kwa sababu ni kusaidiana na pia tutaweza kuexpand kimawazo, wacha nilete hiyo water sensor tuone tunaweza kutest nini hapa.
Yes. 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 Please.
Yes.
Yes, welcome.
Alafu tutaendelea na yale yalituleta hapa. This is interesting because it's interesting, eh?
Very good.
Hivi ndivyo unaenda mahali ulikuwa umeendea kitu fulani unakutana na ingine.
Unapata kenye ulikuwa unatafuta hata ndio.
Ndio. Aya, wacha nilete hiyo water sensor.
Yeah. Very good. Yes.
Aya. Wase, nimekuja na water sensor. Niliambia Bwana Daniel hapa nilikuwa nimebeba sensor. Ndio hii inakaa hivi, hii ni water sensor. Aya. Sasa Bwana Daniel, imefunikwa.
Yes.
Sasa tukifungua hivi hapa, unaona sensors ziko hapa ndani na lazima tuziprotect.
Yes. Yes.
Sasa uliniambia sensor mko nayo ama gadget mko nayo ni ya kuangalia pH na Electrical conductivity peke yake.
Na EC peke yake.
Yetu, wacha tuweke on. Aya.
Yes.
Tayari imeleta hiyo, hii ni ya EC.
EC Na temperature.
Yes. Aya, Na temperature.
Yes.
Tukienda next. Aya. ppm.
Yes.
ppm ni parts per million.
Yes.
Na hiyo
Solid salts.
Ah, nice. Aya, next, wacha tuone salt, salinity.
Yes.
Ehe, next specific gravity. Aya, nyingine pH. Sawa.
Wow.
Aya, so let's see, hii ni inasoma ni atmospheric, eh?
Yes.
Wacha tupate position hapa kwa sababu wewe umecombine hydroponics na fish farming ambayo ni aquaponics.
Yes.
Ebu wacha tuone itatuonyesha pH gani. Si umesema uko na tilapia hapa ndani?
Very good. Yes.
Aya, kidogo wacha nipite side hii. Sasa sababu iko on.
Na 8.
Una making sure iko between 6.8 Na 8.
Na 8. Yes.
Aya. Yetu unaona inaendelea sasa ukitaka kujua wakati imesoma, unaangalia hiyo parameter ya pH. Ikistabilize, ikiwacha kublink blink, hapo ndio una hold. Kuhold ni hapa una hold, alafu una record hiyo reading mahali. Pole nimeisimamisha. Aya. 7.6, 7.5,
7.56.
7.56, eh?
Yes.
Imerudi 7.51.
Iko within range yangu.
Aya, iko within range yako.
Yes.
So una hold tu hapa na unapata reading yako. Sasa una record mahali.
Yes.
Alafu ukitaka kuenda kuangalia parameter nyingine,
Yes.
ukitaka kuangalia parameter nyingine, uta click hapa one hold, alafu ufinye mode.
Yes.
Sawa? Hivyo hivyo tu. Hivyo unaenda mode nyingine, inaleta readings, una hold, una record, una unhold ukisonga.
Hebu pima ppm.
ppm. Aya, sawa. ppm yako huwa unatarajia iwe ngapi?
Less than 400.
Less than 400.
Yes.
Aya. Utaniambia kama mambo unaona hapa ni mazuri ama mambo iko sawa?
Mambo iko sawa. Samaki wako safe.
Samaki wako safe.
Kabisa.
Aya. 224, 225.
Very good.
Very good, eh?
Very good.
Aya. Sasa for now wacha tu holdie hapo. Unajua hii ni ile ilikuja, eh?
Yes.
As a by the way.
Yes.
Lakini sasa sisi hivi ndivyo huwa tumejiandaa.
Hey, mmejipanga. Hata Jang'ombe mmenipiga surprise.
Tumejipanga, si ndio? Tumekuchapa ka surprise kanoma.
This is exactly what is needed out there. And for your information, I've had requests even from Tanzania, Uganda, watu wanafanya hydroponics, watu wanafanya aquaponics, but they're looking for technology.
Yes. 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 Okay.
They're looking for Yes, Tanzania, Uganda, even Kenya here.
Tanzania, Uganda. Ehe. Ehe.
I have had a list, but you see, the available solutions in the market, they are in bits and pieces.
Yes. Yes.
EC conductor sold separately, pH tester sold separately, the other tester, you need like 5 gadgets, which is a bit expensive.
Yes.
Now that you have a solution that has different parameters combined into one, smart Smart solution for us.
Several in one. Lakini hizo gadgets unasema ni kama hii yetu hivi ndogo hivi ama ni kigadget kikubwa?
Actually, okay, si kubwa, almost the same size, but sasa shida ni you have to buy for almost, say kama ni two, ikienda sana ni 2 parameters.
Yes. Ah.
Unaona, so it means if you have to measure 6 parameters, you have to have these 3.
Yes. Oh, okay.
Na each ni cost. Then rather than have one yenye inakupatia parameters zote zenye ungehitaji in your farming.
Yes. Okay.
So I think it's a perfect solution for, I would recommend it to any farmer, anyone doing aquaponics, hydroponics.
Ehe. Yes.
This is a smart solution.
Sasa tuendelee kueneza injili.
Kabisa, yes.
Nimekwambia Kisii tunaendelea na our pilot program.
Yes.
Sasa sababu hapa tuko Kiambu, na nimesikia uko na links, uko na networks, mavijana tutaongea hiyo nyuma ya tent, si ndio?
Lazima, lazima.
Aya, wacha turudi sasa kwa, sorry, nimekucut short kidogo.
Mavijana wako. Yes.
Wacha turudi kwa lile tulikuwa tuongea kuhusu climate smart agriculture.
Yes.
Alafu hii this will be another discussion, a whole new discussion, eh?
Waiting. Waiting.
Tusambaze Kiambu County tuenee hivyo hivyo, si ndio?
Kabisa. Yes.
Aya, nice. Wase, hii sensor yetu iko powered na AI na IoT technologies. Ukisikia AI unafikiria nini? Ukisikia AI unafikiria nini?
Nasikia machine learning, machine doing stuff for us. Eh?
Okay, sawa.
Automation, yes.
Bwana Daniel at least anajua automation, lakini unajua kuna ile AI ya artificial insemination. Si hiyo. Hii ni artificial intelligence.
Yes.
Alafu IoT ni Internet of Things. Tulisema kila kitu ni digital, mambo ni digital. Na ndio maana ona tu hii gadget vile iko na inapima 7 parameters. Sawa sawa. AI and IoT powered water sensor. Bwana Daniel, hii conversation yetu inakuwa very exciting.
Yes.
Eh? Yaani tumeweza kuona kwamba hii farm yako iko under areas zetu za concentration, kuna blue tech.
Yes.
Hiyo imekuja tu as a surprise, as a by the way.
Yes. For real.
Lakini vijana ma youth pia lazima tukue prepared, si ndio?
For real.
Ndio maana tuna innovate.
Yeah, sure.
Aya, sasa nataka nijue ukifanya haya yote, what is your objective ama what is your main goal?
Yes.
Nikiangalia hapa kulingana na ile masomo yangu kidogo, hii ni kama ni nursery, kuna propagation ya seedlings and all that.
Yes. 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 Yes.
Kisha kuna hizi zingine sasa ambayo ni mimea. So what usually happens, ukimalizana na hapa, una transfer hapa, unamalizia hapa, are you doing this for commercial purposes?
Yes.
Are you doing it for maybe ni mavijana mnajaribu tu idea muone kama itawak, ama what is the entire objective? What is the main focus?
I think the main focus is empowerment.
Okay.
If I may use that word to define what we are doing. Empowerment, that is empowering both our beneficiaries, be it whether they buy or they are funded, because normally we have different types of people we serve. We have people who are funded by non-organization, non-government organization. They are funded by charity organization just to ensure that they can be able to produce, especially in youth groups, in urban slums, urban areas. They come together and then we get an NGO that pays us to produce for them so that they are also empowered to be food producers or for agribusiness.
Okay. Okay.
And then on the other side, ourselves on this side, we also sell them to household, whoever can afford can buy.
Good.
So it is for both ways. So we are very fair. It's a win-win.
Yes.
You get empowered, whether you buy or you are funded by a third party.
Yes. Yes.
And also on our side, we empower ourselves because this is where we get our livelihood.
Okay.
We are now about 12 of us, a team of young people, all youths, that we are doing this for sale.
Oh, nice. Wow.
But one of the things we have noted is there is a balance of people who come to buy, self-funded, quite a number.
Wow.
And then we have non-organizations, non-NGOs that come with resources and tell us, please go and train young people in Marsabit, in wherever, in Kibra, wherever, for them to learn, one, to be innovative, two, how they can develop projects, either in agriculture and all that.
Yes. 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 Okay.
At the same time, there's the big issue, the big crisis, climate crisis. We are trying to ensure that the climate change does not affect, okay, the effects of the climate change do not affect fully the youths especially.
Yes. Yes.
They have a right to access food, but because of limited access to land, they cannot be able to produce food.
Yes.
So ideally, it is for empowerment both ways.
Oh, nice. So for us to sort of conclude this, I'm glad that you understand the commercial bit of commercial aspect and also empowerment.
Yes. Yes.
So as Shoshin, when we are doing mentorship and trainings, we also look at aspects like post-harvest, in terms of post-harvest, maybe sales and all that.
Yes.
And also as youth, because the end goal is for us to be empowered and make money.
Yes.
So going back to the climate tech issues, in Shoshin, definitely we look at four angles.
Yes.
Climate reduction, climate mitigation, Resilience and adaptation strategies.
Yes.
So in terms of resilience and adaptation strategies, I can see you already have an idea, because this basically means that I can use this hydroponic system of farming in fragile ecosystems.
Yes. Yes.
Mahali kama pale kuna nini? Kuna drought.
Yes.
Sababu unajua hii haihitaji ati maji mengi, haihitaji ati shamba kubwa, and it's within a controlled environment, si ndio?
Yes. Yes.
Secondly, hizi towers nikiangalia hivi ziko portable ama ziko portable?
Ni portable.
Ni portable, si ndio?
Yes.
Sasa unajua ikiwa portable, ikiwa mobile, unaweza toa hapa uende nayo Marsabit, uende nayo Turkana, wherever, bora iko within controlled environments.
Yes.
And najaribu kukuchangamsha na jinsi ambavyo mtasambaza mawazo pia.
Yes.
Na alafu pia sasa kwa sorry, kwa mitigation na reduction strategies.
Yes.
Number one, hapa hakuna ile ati mechanized tilling, ile kulima kutumia sijui machines and all that.
Yes.
Hakuna carbon emissions.
Yes.
Unajua kwa climate, kwa mambo ya climate sahi, issue ya carbon inaleta mdahalo sana.
Yes.
So that also is another aspect to keep working on. I'm happy you're focusing on that.
Yes.
And also on Yes, yes.
There's no, just to add on that, there's no soil degradation.
Yes.
Because it's soilless, we will never till land.
Yes.
So it means we are not, we are conserving environment.
Yes.
And then at the same time, we have made it very organic, meaning we are not using agrochemicals that are harmful to environment.
Yes. Yes.
So it is also another thing.
Yes.
Again, we are also using vermiculture, rabbits to ensure that is a controlled environment and that we can make it sustainable, Without having to use agro fertilizers that poison the soil, contributing to the degradation of the environment.
Sustainable. Yes. Yes.
So that is why this kind of farming, we call it climate smart, Urban agriculture, because an objective is one, environmental conservation.
Climate smart. Yes.
Beside the mitigation, resilience and all that, it is also about environmental conservation.
Yes.
If you have a small space, you can be able to plant trees and still do farming in a small space.
Yes. Nice.
And ensure the soil is not degraded.
Yes.
You don't poison it with the agrochemicals.
Yes.
You also don't spray. These things contribute to the poisoning of the ozone layer.
True. Yes.
Those herbicides, those pesticides, all that.
Yes.
So,
Aya, sasa parting shot yetu.
Yes.
Mr. Daniel.
Yes.
Huu ndio ule wakati wa kuambia mwalimu wa chemistry asante.
Yes.
Unajua vile watu tunasema mwalimu wa maths, Mwalimu wa chemistry.
Yes. Yes.
Walimu wa chemistry tuko hapa.
Yes.
Tuko hapa kwa sababu tumezungumzia mambo ya kureduce carbon emissions, ndio?
Yes, yes.
Kureduce mambo ya nitrous oxide sababu hamtumii, mnatumia synthetic fertilizer.
No. Yes.
Haitumiki. Na hii ni soilless agriculture. Kwa hivyo mwalimu wa chemistry tumwambie nini?
Yes. Mwalimu wa chemistry, asante sana kunifundisha nitrogen cycle.
Ehe. Ehe. Yes.
Na pia mwalimu wa social science uliniambia nisiharibu, ni conserve environment.
Ehe. Yes.
I am still keen on it and ensuring that we will conserve and preserve our environment, our planet, because we don't have another home.
Yes. Ehe. Yes. Yes.
Thank you much.
And also sasa vijana, vile nilisema, vijana tuchangamke. Shoshin si ya vijana pekee, ni ya kila mtu, lakini kama vijana sisi ndo tuko na hiyo energy. You can follow us on Shoshin. We will share our social media handles. We'll also leave our contacts there. Contact us. Bwana Daniel ametuambia yeye huyu jamaa ako na networks Tanzania, Uganda, wapi watu wana practice kama ni hydroponics, mambo mengi ya agriculture, lakini hawana solutions. Mmejionea solutions tumepeana. Kama ilikupita, rewind, rewind, tutaweka rewind button hapo uangalie what we are doing. Then finally, Bwana Daniel, ndio kila mtu ajue kwamba hii system, unajua mtu anaweza ogopa kwa sababu ukimwambia this is soilless agriculture anaweza shangaa, hata hiyo sukuma inaweza katika katika kweli.
Yes. Yes.
Niko na kisu mahali.
Yes.
Tutachuna sukuma pale, tukate tuone kama iko sawa, si ndio?
Yes. Very good.
Aya, sawa. Thank you. Thanks. Thank you so much for your time.
Bye bye. Asante.
Aya.
Yes.
Hii sukuma, unajua lazima watu wanaona iko kwa pipe, si ndio?
Yes. Yes.
Hii ni vertical, hii ni horizontal.
Yes.
Sasa nataka tukue sure kama hii sukuma ni ya kawaida tu. Mtu ajue hata kama inaweza katika. Mimi nilikwambia niko na kisu.
Hapa tunasemanga a very simple. The concept here is simple.
Ehe. Ehe.
From your kitchen garden to your kitchen. Sasa una assume hii ni kitchen garden yako.
Okay. Ehe.
Ukuje uchune usikie organic, fresh, succulent.
Ehe. Ehe.
Ebu give it a shot usikie.
Eish, Kwanza hebu tuone nani anaweza chuna sukuma haraka haraka. Eh?
Ai.
Ai, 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 ai. Daniel ananishinda kukata sukuma. Umepata ngapi?
Ulisomea wapi agriculture?
Mwalimu wa agriculture.
Sasa mwalimu wa agriculture acha tu mrudishi.
Nitaenda kumtafuta. Aya, nimepata Daniel.
Sawa. Kadhaa. Let me give you, wacha nikudonatie kadhaa.
Nidonatie. Aya, asante.
We kata tu usikie whether.
Iko ebu wacha tuone.
Yes.
Wacha tuone Daniel. Aya. Aki hatujaosha lakini kuna maji mahali.
Maji.
Sawa tu. Unajua kuna ule labda nataka ile, by the way, sababu hii shade net inapitisha.
Wameelewa imeoshwa na mvua, waone ni soft. Unajua ukirusha kwa maji watafikiria umeisoften na maji.
Nimeisoften. Aya, oops.
Kata hivyo ndio ikuwe kweli.
Aya, tumetoa kwa hii vertical tower system yetu.
Yes.
Mnaona vile iko hydroponics farming. Aya, butwa guy inakatika haraka vizuri. Guys, mnaona? Aya. Ala, ala, ala. Alafu tuokote tupe sungura.
Yeah, of course.
Wow, mnaona? Eh? Daniel, hebu hata we kata.
Sasa mimi alafu sasa mimi unajua nakatanga kama mama mboga.
Unajua mwenye shamba ama mwenye chakula hata kata kata. Ehe, ehe.
Sio kama hizo zako kubwa kama za rabbit. Lakini ndio maana tutaokota tupee rabbit. Hiyo binadamu hata kula hiyo.
Tutaokota tupe rabbit.
Si unaona eh?
Cheki msee, cheki huyu msee.
Angalia tu eh? Sasa hapa nini nakwambia ukuje tu na nyama na ugali, si veggies nimekupanga.
Yes. Veggies umenipanga.
Alafu
Hata hiyo nyama nikikosa, veggies umenipanga.
sungu chiko pale.
Wase, wase, hii stuff ni real. Aki ya nani?
Yes.
Hii stuff ni real. Ona, naona mahali imepandwa. Alafu hii medium umetu. Hii ni pumice.
Yes, absolutely.
Hii ni pumice.
Yes. It's a growing media.
He.
Inaitwa growing media.
Pumice ni ile mguu watu tunajisugua nayo mguu, si bado ni pumice?
Yes, absolutely, yes.
So huwa mnapata alafu mna crush ama?
Tunaiprocess, yes.
Oh, nice. Aya, sawa. I think we are done for today. It's been interesting. Wasee wamejionea. Eh?
Asante.
Wasee wamejionea. Mkitaka kuona tena, ndio hii. Bye bye.